Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Ujumbe wetu unasema hivi: ili uinuke, ili tuinuke kiroho, kimwili, lazima kubomoa madhabahu zilizotushikilia. Twende kitabu cha Ufunuo sura ile ya 2 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 17. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyewafundisha Balaki, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu wayashikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa kwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyelipokea. Watu wote tuseme amina. Tuongeze kitabu cha Kutoka, Kutoka sura ya 3 mstari wa 19 hadi ule mstari wa 22. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitanyosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Misri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani yake, kila mwanamke ataomba kwa jirani yake, na kwa huyu akaaye naye nyumbani mwake, vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri. Kila mmoja aseme amina. Sema amina yenye nguvu. Sikilize mtu wa Mungu kwa utangulizi. Tumesoma kitabu cha Ufunuo kwa habari ya kanisa la Pergamo.
Wale ambao ni wasomaji wa Biblia, yako makanisa saba yametajwa kwenye kitabu cha Ufunuo. Makanisa hayo saba yanawakilisha vipindi saba vya kanisa. Kuna vipindi saba vya dunia, na ndani ya vipindi saba vya dunia kuna vipindi saba vya kanisa. Kipindi cha kwanza cha dunia kinaitwa kipindi cha usafi. Ni toka uumbaji mpaka anguko la mwanadamu. Kipindi cha pili cha dunia ni kipindi cha dhamiri, kinatoka anguko la mwanadamu mpaka mnara wa Babeli. Kipindi cha tatu cha dunia ni kipindi cha utawala wa serikali, ni toka mnara wa Babeli mpaka kuitwa kwa Abraham. Kipindi cha nne cha dunia ni kipindi cha ahadi, kinatoka kutoka Abraham mpaka amri 10 za Mungu alizopewa Musa kwenye mlima Sinai. Kipindi cha tano cha dunia ni kipindi cha sheria, toka mlima Sinai mpaka Goligota Yesu aliposulubiwa. Kipindi cha sita cha dunia ni kipindi cha neema, toka mlima Goligota mpaka Yesu atakaporudi mara ya pili. Na kipindi cha mwisho cha dunia ni kipindi cha utawala wa Mungu, toka kurudi kwa Yesu mpaka kiti kikubwa cheupe. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Ndani ya vipindi saba vya dunia kuna vipindi saba vya kanisa, navyo ni kama ifuatavyo. Kuna kipindi cha kanisa la mitume. Hiki kipindi kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 BK, kinaitwa kipindi cha kanisa la Efeso. Kuna kipindi cha pili cha kanisa, ni kipindi cha mateso ya kanisa, kilikuwepo mwaka 100 mpaka mwaka 313 BK. Hiki ni kipindi cha kanisa la Smyrna. Kuna kipindi cha tatu cha kanisa, ni kipindi cha upagani wa kanisa. Upagani wa kanisa. Hiki ni kipindi kilikuwepo mwaka 313 mpaka mwaka 590. Hiki kinawakilisha kanisa la Pergamo tuliolisoma leo. Baada ya hapo kuna kipindi cha nne cha kanisa, ni kipindi cha maovu ya kanisa, kilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500 BK, kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kuna kipindi cha sita cha kanisa, ni kipindi cha tano cha kanisa, ni kipindi cha matengenezo ya kanisa, kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700 BK, kinawakilishwa na kanisa la Sardi. Kuna kipindi cha sita cha kanisa, ni kipindi cha umisheni wa kanisa, kinaanza mwaka 1700 mpaka mwaka 1900, kinawakilishwa na kanisa la Philadelphia. Kuna kipindi cha mwisho cha kanisa kinaitwa kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, kilianza mwaka 1900 mpaka leo tupo kwenye kipindi cha uvuguvugu wa kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Kwa hivi vipindi ninavitaja kwa sababu leo tumesoma kanisa la Pergamo. Bwana anatuma ujumbe kwenye kanisa la Pergamo, analiambia ukaapo Pergamo ndipo penye kiti cha enzi, ndipo penye madhabahu ya shetani. Kiti cha enzi kinawakilisha madhabahu. Kiti cha enzi kinawakilisha utawala wa shetani pale pale Pergamo. Kwa wale ambao watabahatika kuyatembelea haya makanisa saba kama nilivyoyataja, tutafika eneo moja nchini Uturuki ambako kuna kanisa la Pergamo, na hili kanisa la Pergamo mbele yake kuna kiti cha enzi cha shetani. Ni eneo maalum ambalo watu wa Pergamo, watu wenyeji wa mji wa Pergamo, walikuwa wanakwenda kutoa sadaka zao kwa Mungu wa mji wao.
Kwa unaposoma kiti cha enzi ni sawasawa na huku unaweza ukaenda kwenye familia yenu, kuna wengine wana mbuyu, kuna wengine wana jiwe, kuna wengine wana mwamba, kuna wengine wana misonge, kuna wengine wana vitu kadha wa kadha ambavyo familia ama jumuiya yao wanakwenda pale toka mababu zao kwenda kutoa sadaka. Sasa watu hawa wa Pergamo walikuwa wanakwenda kanisani, lakini bado walikuwa wanakwenda kutambika. Ndio maana Bwana akalituma ujumbe akaliambia kanisa la Pergamo kwamba ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kama umenielewa, makofi kwa Yesu. Hivyo mtu wa Mungu, ili upate kuinuliwa, lazima kiti cha enzi cha shetani kibomolewe. Lazima madhabahu zilizopo katikati yetu zibomolewe. Nje ya hapo tutaendelea kushikiliwa, tutaendelea kukwama. Lakini Mungu wetu ndo maana ameleta ujumbe huu ili yale yaliyokushikilia upate kuyabomoa. Watu hawa wa Pergamo, hata lilipojengwa kanisa, lakini ndani ya kanisa uliingia upagani, watu wakawa na sali na bado wanaenda kwenye mizimu. Ndio maana kipindi hiki kinaitwa kipindi cha upagani wa kanisa. Kanisa pagani mpaka leo lipo. Wako Wakristo ambao wanasali lakini bado wanakwenda kuinama kwa mizimu. Wako Wakristo wanasali leo wanakwenda kwenye madhabahu za waganga wa kienyeji. Kuna Wakristo wanasali leo wanakwenda kufanya matambiko kwenye makabila yao. Jambo hilo halifai mbele za mtu wa Mungu. Ndio maana Bwana anasema ili upate kuinuka lazima madhabahu ya shetani ipate kubomolewa. Tulipokuwa tunajifunza kwenye kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6 mstari wa 40, wakati nilipokuwa nafundisha somo la inuka, tulisoma habari za Gideoni na watu wake. Bwana alipotaka kumwinua Gideoni, Biblia inanieleza Bwana alimwambia Gideoni, inuka, wewe ni shujaa. Kipindi hiki wana wa Israeli walikuwa wamefanya maovu. So, ukisoma Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza utaona walikengeuka wakaacha imani, walikengeuka wakaacha utakatifu, watu wakaanza kuabudu miungu Baali. Biblia inasema Bwana akatuma ujumbe ili wana wa Israeli waweze kuinuliwa kuondoka kwenye mikono ya Midiani. Kisoma Waamuzi ile 6 mstari wa 2, Biblia inasema mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya wana wa Israeli. Kila walicholima kilichukuliwa na Midiani, kila walichofuga kilimilikiwa na Midiani. Maana yake wana wa Israeli wao hawakuwa na miliki iwayo yote. Biblia inasema hawakubakiziwa riziki ziwazo zote. Kuna watu hapa hamna riziki ziwazo zote. Mmetembea na umaskini miaka nenda rudi. Mmetembea na magonjwa miaka nenda rudi. Mmetembea na taabu miaka nenda rudi. Ukiangalia kwa ndani iko mikono iliwashikilia. Leo ninatangaza kwamba Bwana wa mabwana yuko mahali hapa. Kila madhabahu iliyokushikilia lazima ikuachilie. Sema amina kwa jina la Yesu. Kisoma kitabu chako kurasa wa kwanza, nimeanza na habari ya Gideoni. Gideoni, Biblia inasema Bwana akamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni anamwambia Baba, anamwambia Mungu, mimi ningekuwa shujaa, mimi ningekuwa shujaa, Bwana angekuwa pamoja nasi, haya mabaya angetupata. Yako wapi matendo makuu waliotuhadisia baba zetu? Yako wapi matendo makuu waliotuhadisia baba zetu? Gideoni haoni matendo makuu, bali anaona dhiki na taabu katika nchi ya ahadi.
Bwana akamwambia Gideoni, kwa sababu watu wameomba na kufunga, huu ni wakati wa wewe kuinuka ili upate kuinua ndugu zako. Baba, mama, huu ni wakati wako wa kuinuka ili uinue ndugu zako. Wewe ni ukiinuka, familia yako imeinuka. Wewe ukiinuka, uzao wako umeinuka. Wewe ukiinuka, ndoa yako imeinuka. Wewe ukiinuka, wadogo zako wameinuka. Bwana amekuchagua wewe kwa niaba ya familia, kwa niaba ya taifa, kwa niaba ya ukoo wako, ili ulitangaze, ili uinue watu wako, ili uombee watu wako, ili watolee sadaka watu wako. Yeye ainuaye atawainua. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Kitabu cha Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka mwanangu, ulalamike, maana yake uombe kabla ya makesha, kabla ya kujiacha, kwa ajili ya ndugu zako, kwa ajili ya watoto wako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya maisha yako. Anasema muinulie Bwana Mungu mikono, kwa sababu kuna ndugu zako na watoto wako wanazimia njiani. Bwana ameniambia nikutie moyo kwamba hali ya kuzimia zimia kiroho haitaendelea kwako wala kwa uzao wako. Bwana anakwenda kuinua, hata kutia nguvu, hata kama ulidharauliwa, huu ni wakati wako wa kuheshimiwa. Bwana anakwenda kufanya mambo makubwa. Kila nguvu iliyokushikilia, iwe ni ya mganga wa kienyeji, iwe ni ya shetani mwenyewe, iwe ni ya mturutumbi awaye yote, leo wanaanguka kwa jina la Yesu. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Sikiliza nikueleze, wala usikae kimashaka. Vita naielewa, na shetani leo anapigwa, anatembelea mkia kwa jina la Yesu. Wala usiwe na wasiwasi, anga limefunguka. Ninamuona Bwana ameshatuma malaika wa vita wako mahali hapa. Wakutesao leo wataondoka wanalia. Waliokuonea leo wataonewa wao. Waliokuambia inama tupite, watainama wao, utapita juu yao. Ondoa mashaka. Unaweza ukafikiri ninahubiri tu. Mimi sihubiri tu. Haya ni matangazo mazuri. Na shetani na kuzimu wanajua kwamba leo hawana lao. Leo hawana lao. Leo hawana lao. Waliokushikilia leo wanaanguka. Waliokuonea leo wanaanguka. Taabu yako na mateso yako leo vitasahaulika. Sema amina yenye nguvu. Bwana anamwambia Gideoni, inuka. Gideoni anasema niinuke kwa namna gani? Mimi ni maskini. Leo ukitaka uinuke, usiangalie umaskini wako, angalia utajiri wa Mungu anayekuita. Hatuko hapa kutangaziana umaskini. Hatuko hapa kutangaziana aibu. Tuko hapa kumuinua yeye aliyefanywa maskini kwa niaba yetu, Yesu Kristo. Anasema inuka. Gideoni akaambiwa inuka, akasema mimi ni maskini. Kuna watu mnajidharau kwa sababu mtu fulani alikudharau. Kuna watu mnajidharau kwa sababu ya mazingira mliomo. Mungu ninayemwamini amdharau mtu. Makofi ya shangwe na vigeregere. Narudia, makofi ya shangwe na vigeregere. Kitabu cha Maombolezo sura ya 3. Maombolezo 3:31 mpaka 35. Mstari nimeuandika kwenye ukuta pale. Biblia inasema kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele. Tangazo. Hata kama ulitupwa, Bwana anasema hatamtupa mtu hata milele. Maana ijapo nimemhuzunisha, Bwana anasema leo atakurehemu. Nasema leo atakurehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake. Maana moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Kuna watu walitaka upate huzuni, Mungu anasema hapendi uhuzunike. Mama, hautahuzunika. Dada, hautahuzunika. Kilichokuhuzunisha leo Bwana anakiondoa. Kilichokutesa leo Bwana anakiondoa.
Anasema moyo wake Mungu hapendi kuwatesa wanadamu. Anayekutesa sio Mungu. Inawezekana ni mimi, inawezekana jirani yako, inawezekana ni yule pala anakutesa. Lakini leo Bwana anasema wakutesao atawatesa yeye. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna watu wanakuwazia mabaya. Kuna watu wanataka uteseke wewe na uzao wako. Leo kibao kinageuka. Bwana anasema, Bwana anasema waliokutesa watateswa wao. Anayenielewa apunge mkono wake juu na vigeregere na shangwe vya heshima. Hata kama umetupwa, you are rejected, huthaminiki wala hutambuliki. Sikiliza Bwana. Bwana akisema ndio, hapana awezaye kusema hapana. Na leo ni siku yako ya ndio. Uwe mwembamba uwe mnene, leo ni ndio. Uwe tajiri wa maskini, leo ni ndio. Uwe umedharauliwa umeheshimika, leo ni ndio kila familia. Gideoni anasema mimi ni maskini na kabila langu ni dogo. Bwana akamwangalia, wala hakujibu yale maneno madogo madogo. Akamwambia Gideoni, tangu leo wewe ni shujaa. Mama, baba, tangu leo wewe ni shujaa. Mwanafunzi unayesoma, wewe ni shujaa. Wewe baba, mama, natangaza tena, wewe ni shujaa. Leo utakwenda kuyamiliki malango ya adui zako. Anayeamini aseme amina. Gideoni akainuka akamwambia yule malaika wa Bwana, usiondoke mtu wa Mungu mpaka nitoe sadaka zangu. Gideoni akachukua sadaka akaweka kwenye mwamba, na yule malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo yake, moto ukashuka kutoka mbinguni ukailamba ile sadaka. Na leo Bwana ataipokea sadaka yako ili akumbuke uzao wako na familia yako. Gideoni anainua sadaka kabla hajaenda kuwakomboa Israeli, kabla hajaenda kuwapiga Midiani, alianza na ibada. Tumekuwa na maombi siku 40, hiyo ni ibada. Kabla hatujaenda kwenye biashara, kabla hatujaenda kwenye miradi mbalimbali, ibada imefanyika. Ni lazima kieleweke, by power, by force. Sema amina kwa jina la Yesu. Gideoni akainua sadaka. Niko Waamuzi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi 40. Yule malaika wa Bwana akaweka ncha sadaka ikaenda kwa Mungu. Gideoni akasema, ole wangu mimi, kwa sababu leo nimemuona Bwana. Mahali pale akajenga madhabahu, akaiita Jehova Shalom, Bwana ni amani yangu, Bwana ni amani yangu, na Bwana awe amani yako. Hello. Biblia nimeandika, ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu. Waamuzi 6:24. Mama, baba uliyeamini, jenga madhabahu. Unapotoa sadaka za ujenzi wa kanisa, maana yako unajenga madhabahu. Akajenga madhabahu Gideoni, akaita Jehova Shalom, akasema Bwana ni amani yangu. Biblia inasema mstari wa 25 wa Waamuzi 6:25, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia Gideoni, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako. Gideoni hapa ameshaamini, Lakini ndani ya familia yao kwa mzee Yoashi kuna madhabahu ya Baali. Bwana anampa agizo aenda ibomoe, aenda iangushe madhabahu ya baba yake aliyoisimamisha. Akamwambia, twaa sadaka, twaa ng'ombe, nenda kaangushe madhabahu. Gideoni kwa kuogopa watu wa nyumbani mwa baba yake akawatafuta vijana 10 walio kiroho, akaenda nao usiku, wakafika mahali pale, wakaiangusha ile madhabahu kama Bwana alivyosema. Na juu ya madhabahu ile wakajenga madhabahu nyingine, wakamuinua Mungu aliye hai badala ya Mungu Baali. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Nimeandika maswali yako kwenye kitabu chako hapo. Namba 5. Je, kwa nini Bwana Mungu alimwambia Gideoni akabomoe madhabahu ya baba yake, yaani madhabahu ya Baali, wakati amekwisha muamini Mungu na kumjengea madhabahu Mungu aliye hai? Kuna watu tunaamini. Yeremia 1:10 Biblia inasema Bwana anampa majukumu huyu, anamwambia nenda kabomoe. Na hapa ndipo ninapopataka siku ya leo kwamba baada ya kuokoka, baada ya kumwamini Yesu, lazima tuzibomoe madhabahu zote za shetani. Yeremia 1:10 Bwana anasema, angalia, nimekuweka wewe, kazi yako ni kubomoa, kazi yako ni kung'oa yale yaliyokubomoa leo unayabomoa, yale yaliyokushikilia leo unayang'oa. Akamwambia nenda kabomoe. Mathayo 16 mstari wa 18 19. Bwana anasema angalieni. Akamwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na milango ya kuzimu, kuna milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Maana yake mama, kuna milango ya mizimu, kuna milango ya majini, kuna milango ya mapepo, kuna milango ya mabaya, itashindana nawe lakini haitakushinda. Ukristo wetu maana yake ni vita. Ukiamua kwamba nimeokoka na muamini Yesu, mizimu ya kwenu haitakubali, wachawi hawatakubali, waganga hawatakubali. Sasa wakubali wasikubali, hii ni beto tu beto, lazima wapigwe kwa jina la Yesu, lazima wabomolewe kwa jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Hatuwezi kwenda kuomba kibali kwa mizimu kwamba tunaokoka. Kwa hiyo Yesu anamwambia Petro, milango ya kuzimu, viti vya enzi vya kifalme, viti vya enzi vya ukoo, viti vya enzi vya mababu na mababu, ambako alipeleka vitovu vyetu wakatuweka huko enzi na enzi. Tunasema sasa bye bye kwa jina la Yesu, hamtatuona. Wakolosai 1:13. Kristo alituokoa toka nguvu za giza, toka kwenye madhabahu za kishetani, akatuhamisha. Mama leo naama, dada leo naama, baba leo naama, wewe na familia yako unaama. Kristo akatuhamisha. Watalalamika, mbona hatukuoni Songea? Waambie nimehama. Mbona hatukuoni Kagera? Waambie nimehama. Mbona hatukuoni Moshi? Waambie nimehama. Mbona hatukuoni kwa Wazigua? Waambie nimehama. Mbona hatukuoni kwa Wapare? Waambie nimehama. Mbona hatukuoni kwa Wadigo? Waambie nimehama.
Mbona hatukuoni kwa hawa? Waambie nimehama, kwa sababu tumehamishwa. Hatutaabudu miungu ya mababu zetu, hatutaabudu miungu ya baba zetu. Tunamwabudu yeye aliye hai, aliyekufa msalabani, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Chapa makofi ya kueleweka. Balaamu akamfundisha Balaki. Hesabu 22, Hesabu 23, Hesabu 24, Hesabu 25. Ili wapate hao watu wa Mungu, lazima wale sadaka zilizotolewa kwa sanamu. Fundisho la Balaamu lilikuwa ni fundisho linalogeuza watu wa Mungu wakubaliane na mila na desturi za mababu zao na mabibi zao na majirani zao. Unapokula chakula ama ukanywa kinywaji kilichotolewa sadaka kwa mzimu ama jini, umepishana na Mungu. Utasoma Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi ule wa 9. Israeli wakakaa Shitimu. Biblia inasema Balaamu akamwambia Balaki mfalme wa Moabu, waalike watu hawa waje kwenye sherehe, na kwenye sherehe chinja, weka sadaka kwa ajili ya Baali Peori Mungu wako. Watakapokula sadaka iliyotolewa sadaka kwa Mungu wako, watu hawa watakuwa wamejiungamanisha nafsi zao na Mungu wako, utawapata, utawapiga. Shetani anafahamu ili alipate kanisa lazima aliletee upagani ndani ya kanisa. Kanisa la Pergamo linawakilisha upagani wa kanisa. Mkristo yoyote ukienda kwenye mibuyu, ukienda kwenye majabali, ukienda kwenye vijumba vya mizimu, ukapiga pacha pacha po, umeenda na maji. Kitendo cha kuinama kwenye mizimu ya kwenu, kitendo cha kula sadaka zilizotolewa kwa mizimu, unakuwa umejiungamanisha na kujishikamanisha na mizimu. Maana yake Mungu anakuacha. Wana wa Israeli siku ile kwa tendo lao la kula nyama pale Moabu. Moabu ndiyo Jordan ya sasa. Wa Moabu ni wana wa Lutu aliyozaa kwa mabinti zake wawili, aliyowapiga mimba baba yao mwenyewe, wakamlewesha baba yao, wakazaa na baba yao. Leo kuna watu wanasifia pombe kwamba ni kinywaji kitakatifu. Tangu lini? Biblia inasema ole wake hampaye jirani yake kileo. Wako wa Kristo mnabaa, wako wa Kristo mnauza pombe. Kitendo hicho huingii mbinguni hata ufanyeje, labda kwa Biblia nyingine. Unaona, mseme amina, mnauza. Hii ni dalili ya kwamba mnauza pombe. Bwana asifiwe. Lutu akanyweshwa pombe, akaemka, akalala na mabinti zake. Binti wa kwanza akazaa Moabu, binti wa pili akazaa Amoni, ndio mji mkuu wa Jordan. Wana wa Israeli wanatoka Kanaani, wanatoka Misri, wanapita Jordani, wakatiwekewa ukwazo. Alipojaribu kuloga Balaamu, akishirikiana na Balaki, wakatoa sadaka ng'ombe 21, kondoo 21, uchawi haukamata. Kwa nini wana wa Israeli walikuwa warogeki? Walianza na Mungu kwenye safari ile. Kitabu cha Kutoka 12. Walitoa sadaka kila familia, sadaka ya Pasaka ilikuwa inanena juu yao. Ili wakamatwe, ilibidi kwanza waibatilishe ile sadaka, ndipo wakala sadaka nyingine. Ili urogwe, shetani anakuondoa msalabani kwanza, anakufarakanisha na Mungu. Unakubali, unatetemeka, unaacha imani, unaenda. Siku ile Walikufa wana wa Israeli 24,000 kwa kula nyama tu. Lakini jambo la pili Balaamu aliyoingiza ndani ya kanisa ni uzinzi. Wakaweka mabinti wa Kimoabu wanaovaa nusu uchi, wakacheza ngoma kama unavyojua ngoma za kimila. Wale vijana wasiokuwa na Mungu ndani wakaeuka moyo, watu wakaanza kudaka wale mabinti. Soma Hesabu 25, sio maneno yangu. Bwana akawaua. Kwa kanisa la Bwana lazima likatae zinaa. Kanisa la Bwana lazima likatae uasherati. Lakini uasherati huu na uzinzi huu ulikuwa ni wa kiibada. Leo kuna maibada ya imani potofu kama haya. Mtu anakwenda na mambo yake, akifika huko anadanganywa na huyo mtumishi wa shetani anayevaa vazi ya mwanakondoo lakini ni mbwa mwitu. Anaanza kumtakasa kupitia ngono. Umemuona yule mchungaji mtume wa Kirosa yule, kalala na mama, kalala na binti. Bahati mbaya binti akapata mimba form 3, ndio bomu likalipuka puu. Lakini yule bwana analala nao ni katika ibada, anawafanyia ibada. Na maibada ya kimidumange ya namna hii yapo. Kuna watu mmekwenda huko mkafanyiwa utakaso wa ngono. Hiyo ni ibada ya kuzimu, hiyo ni ibada ya kishetani, hiyo ni ibada ya giza, hiyo ni ibada ya Lucifer, hiyo ni ibada ya 66 ya mpinga Kristo. Bwana anasema ikimbieni zinaa. Wewe unaambiwa vua nguo nikutakase ukaolewe, kwenda zako. Mambo haya yapo nayasema, siwezi kutaja nini na nini, lakini wewe uliyeenda unajua yako maandiko fulani fulani wanayatumia. Wana wa Israeli wakazini wakafa. Kwa Mkristo yeyote ukienda ukaambiwa mambo ya ovyo ovyo, yakatae kwa jina la Yesu Kristo. Zinaa haiwezi kuwa ibada. Lakini hawa waongo waongo hao wajiitao mitume, wajiitao manabii, wameingiza maibada ya ovyo haya wanayafanya. Kufa na wafe kwa jina la Yesu. Tukisha muamini Kristo, lazima madhabahu za kina Balaam na Balaki tuzibomoe. Huna sababu ya kuendea miungu tena. Huna sababu ya kuendea wachawi. Huna sababu ya kuendea waganga kufanya zinaa nao. Lakini leo tunaweza tukawa na wazinzi wengi tu. Nakumbuka nimewahi kuhubiri sehemu moja, kama sio hapa na hapa nimehubiri. Bwana akasema kuna watu hapa wametoa mimba. Unashangaa kundi zaidi ya watu 300 wanatoka wametoa mimba usiku. Mara ya kwanza nimehubiri nilishangaa. Watu wanatoka wanalia, wanaofanya abortion wakati wamo kanisani. Ni nani anionaye? Ni nani anijuae? Nataka nikupe taarifa, Mungu anakuona hata huko ulikokwenda kutoa mimba. Bwana anasema ikimbieni zinaa. Kama unataka kuinuliwa, kimbia zinaa. Hakuna lugha nyepesi hapo, amina zitapungua pungua kidogo. Kwa lazima kanisa tuikimbie zinaa, tuyakimbie machafu, ndipo tutakapoinuliwa. Shetani lazima aondolewe katikati yetu bila kigugumizi. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Bali karama ya Mungu ni uzima wa milele. Madhabahu yoyote inayokuondoa kwa Mungu ibomoe. Wengine simu zenu hizi zimekuwa madhabahu. Mnaangalia picha za ngono kwenye simu. Vijana.com. Unapaswa kuyawekea agano macho yako, usitazame mambo machafu. Bwana anasema ukaapo pana kiti. Tumesoma Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 19. Bwana anamwambia Musa, nafahamu, najua Farao hatawaachia, hatawapa ruhusa mpaka nimpige. Musa alikwenda kwa Farao. Farao hakukubali. Farao hakukubali. Wana wa Israeli walishikiliwa na kiti cha enzi cha Farao, na kiti cha enzi cha Farao kiliwashikilia wana wa Israeli. Bwana anamwambia Musa kwamba nenda kawaokoe na mkono wa Misri, mkono wa mateso, mkono wa madeni, mkono wa mabaya. Na jioni ya leo Mungu anakwenda kukuokoa na mkono wa mateso. Farao akakataa kuachia. Kuna watu hapa bado mmeng'ang'aniwa na shetani. Leo natangaza kila mkono wa kichawi, kila mkono wa kiganga uliokushikilia lazima ubomolewe. Bwana akaipiga Misri yale mapigo 10. Bwana alikuwa anapiga madhabahu za Misri 10 ambazo zilikuwa zimeshikilia wana wa Israeli. Walishikiliwa na viti vya enzi vya Wamisri. Kiti cha kwanza kiliitwa kiti cha Osiris. Osiris huyu ni mungu mkuu wa mto Naili. Anapatikana Kutoka sura ya 7 mstari wa 14 hadi wa 25. Andika. Akapigwa Osiris anayemiliki mto Naili, ili watu wanywe maji, ili watu walime, ili watu wamwagilie mashamba yao, walimwabudu Osiris. Osiris akapigwa, mungu wa mto. Hapa kuna makabila ambako mna mito, mito ya kiibada ipo, watu wanakwenda kwenye hiyo mito. Bwana akapiga maji yakawa damu, akapigwa Osiris. Kiti cha pili au pigo la pili, Bwana alipiga kiti cha enzi cha mungu Hekti. Huyu ni mungu mke anayeabudiwa Misri yote. Ukitaka kuolewa, ukitaka kuoa, ukitaka kuzaa, unaenda kwa Hekti unamuomba. Kutoka sura ya 8 mstari wa 1 hadi wa 5 akapigwa huyo mungu mke. Na hapa kuna watu mna mungu mke, ndio maana wanakuita kiti, ndio maana wanakuita malkia wao. Umevaa mungu mke wa kabila lako. Leo huyu mungu mke aliyesababisha wewe usiolewe, leo anapigwa kwa jina la Yesu. Kuna watu hapa mnalala na majini kwa sababu yamewaoa. Kuna watu hapa mnalala na mizimu kwa sababu yamewaoa. Kuna watu hapa mnalala na watu waliokufa kwa sababu wamewaoa na mmewaoa. Leo by power, by force, Huyo mungu mke lazima apigwe kwa jina la Yesu. Ndio maana nimesema ukikosa kitabu hiki umekosa. Akapigwa mungu mwingine watatu. Yeye alikuwa anaitwa ama kiti cha enzi cha Sebu. Sebu. Sebu huyu ni mungu wa ardhi. Ndio maana Bwana anasema nitatikisa mbingu, nitatikisa nchi, nitatikisa bahari. Kuna watu hawezi kulima mpaka aende kwa Sebu. Bwana akaipiga hii miungu ya Sebu, miungu ya ardhi, ardhi yote kama vumbi. Vumbi ukilimwagilia linakuwa tope. Lakini Mungu alikuwa anampiga mungu wa ardhi. Ardhi ambayo iliwashikilia wana wa Israeli. Wewe ni udongo na udongoni ulitoka, lakini ni udongo gani uliokuzaa? Udongo gani uliokuzaa dada? Udongo unatesa watu. Sio kila udongo unafanana. Lazima uelewe. Sisi Wahaya kwa mila zetu, mtu akafa Dar es Salaam hapa, kama muwezi kumsafirisha kumpeleka Kagera, ile maiti lazima mnyoe nywele kidogo, mchukue kucha zake za mikono na miguu, mnakata kata na ile sanda mnayomzikia hapa, mnapeleka Kagera kwenda kuzika tena kwenye udongo wa Wahaya, asije akarumba. Wangapi wananielewa? Tunampeleka kwa mizimu ya nyumbani ili isije kawazuru wengine. Hiyo ni ibada. Ukisikia mtu anakuambia anapeleka msiba nyumbani, hawapeleki hela wala matangazo, wanapeleka mila na desturi za mambo. Ndio maana ukiangalia makabila yetu yote, karibu mila mingi zinaingiliana, na kila mtu akifa wanapenda aende nyumbani kwao akazikwe kwenye udongo. Maana yako nampeleka kwenye udongo wa kwao, kwenye ardhi ya kwao. Sasa huyu aliyekuwa amewashikilia Wamisri, wana wa Israeli, anamiliki mashamba, anamiliki mali zao, akapigwa. Na leo Mungu wa kwenu lazima apigwe kwa jina la Yesu. Kwa nini nasema hivyo? Wengi tulipozaliwa vitovu vilipelekwa na viko huko. Sasa tumezaliwa mara ya pili, lazima tuweke mpaka. Kutoka 8:22-23 tujitenge. Kiti cha nne au pigo la nne. Bwana alipiga kiti cha enzi cha Sekhmet. Huyu alikuwa ni mungu wa wadudu. Watu hao walikuwa wanafuga nyuki. Kwa walikuwa ni mungu anayetawala wadudu. Ndio Bwana akawapiga kwa mainzi. Badala ya nyuki, nyuki wakawa inzi. Kila eneo kukawepo na inzi. Palipo na inzi maana yake kuna harufu mbaya. Na hapa kuna watu mnaandamwa na inzi. Wamekutumia inzi wachawi kwenye biashara yako. Leo kiti cha enzi cha mainzi lazima kipigwe kwa jina la Yesu. Mama mmoja anauza nazi Kariakoo. Kila akiweka nazi zake, mainzi sijui yanatoka wapi, yanafurika manazi. Watu wanapita hawezi kununua inzi. Akaja hapa kumwombea, simkumbuki, lakini nakumbuka kisa. Nikaomba juu yake, nikamwambia mama, nenda, nenda kaweke mpaka, yaambie mainzi ya wachawi na waganga yasiingie kwenye biashara yako kwa jina la Yesu, weka mpaka. Akaenda akafanya hivyo, wale inza hawakuingia tena kwenye biashara yake. Kama unaamini sema amina kwa jina la Yesu. Wako watu hapa mnaandamwa na inzi.
Kuna watu unaweza ukawa unaenda, kila unapokwenda unaandamwa na inzi nyuma, kila ukiwafukuza wapi, kila ukiinama wanainama na wewe. Wamekufanya inzi wakufate. Leo hautafuatwa na inzi, unakwenda kufuatwa na malaika wa Bwana. Hiyo ni Kutoka 8:20-32. Kiti cha enzi cha tano kilichopigwa ni kiti cha enzi cha Apsi. Huyu ni mungu wa madume yote ya ng'ombe, mungu wa mifugo. Kutoka sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 7. Kiti cha enzi cha sita kilichopigwa ni mungu Taipon. Huyu ni mungu wa kuzuia magonjwa ya mlipuko. Walipokuwa wanapatwa na magonjwa ya milipuko, Wamisri walikuwa na mungu wao wanamuomba azuiaye, alikuwa anaitwa Taiponi. Siku hiyo akapigwa ili watu walipukiwe. Bwana akapiga kiti cha enzi cha mungu Shu. Huyu ni mungu wa hali ya hewa. Kama unataka mvua, unaenda kwa mungu wa hali ya hewa. Kwetu kuna mungu wa hali ya hewa anaitwa Mgasha. Kitaka mvua inyeshe, unaenda huko. Kutoka sura ya 9 mstari wa 13 hadi wa 35, akapigwa mungu wa hali ya hewa, ikaja mvua ya mawe. Soma Biblia. Unasoma Mungu akaleta mvua ya mawe. Mungu alikuwa kwenye vita. Na leo ni siku ya vita. Mabaya, magonjwa ya mlipuko kama vile corona. Leo piga corona aende kwao kwa jina la Yesu. Akapigwa huyo mungu Shu, mungu wa hali ya hewa, anaye control mawingu, anaye control mvua. Unaweza ukaletewa radi itakupiga, kwa sababu kuna mtu ana control hali ya hewa. Huyo Mungu alipigwa na leo apigwe kwa jina la Yesu. 8, Mungu akapiga kiti cha enzi cha Serapia. Huyu alikuwa ni mungu wa ulinzi dhidi ya uharibifu wote na majanga. Kwa Wamisri walimwabudu huyu mungu awalinde. Nyoka hutumika kama ishara ya ulinzi. Kwa akapigwa mungu Serapia. Hiyo ni Kutoka 10:3 mpaka 20. Huyu ni mungu ambaye alikuwa ni mungu wa ulinzi. Simbo yake ni nyoka. Mnakumbuka Musa alipokwenda kwa Farao, akaenda na fimbo, akaiweka chini ikawa nyoka. Halo. Kwa Biblia inasema huyu mungu wa ulinzi akapigwa. Kwa walipokwenda Musa kwa Farao, Musa anaenda na fimbo, alipoibwaga chini, Farao akaita waganga, wakamwaga fimbo zao zote zikawa nyoka. Maana yake wa Misri walilindwa na nyoka. Kuna watu hapa mna nyoka, na huyo nyoka anayekulinda leo anapigwa. Yuko nyoka wa shaba aliyeinuliwa, yaani Kristo. Leo hawe ndiye mlinzi wako. Sema amina kwa jina la Yesu. Sio kobra. Piga makofi ya kueleweka. Pigo la 9, Bwana alipiga kiti cha enzi cha mungu Ra. Ra. Hivyo hivyo. Huyu alikuwa ni mungu wa nuru na mwanga. Ukitaka kibali unamuomba Ra. Ukitaka mwanga unamuomba Ra. Mchungaji, sikubariki, sipati kibali. Wenzetu walikuwa wanamuomba mungu wao alikuwa anaitwa Ra. Bwana akampiga, Akasema mimi ndiye nitakayekuwa nuru ya watu, wala sio mizimu. Na leo Yesu hawe nuru, hawe nuru yako, hawe nuru yako, hawe nuru yako. Uione nuru kwenye maisha yako, nuru ya mizimu iondoke kwako. Kuna watu hamuonekani kwa sababu mmekataa kwenda kwa raha. Leo yuko Bwana atakuwa nuru yako, utakapotoka na utakapokwenda utakubalika. Mwisho kikapigwa kiti cha enzi cha Mungu mkuu wa Misri, anaitwa Bahari. Kutoka 12 mstari wa kwanza hadi wa 31. Pigo la mwisho. Pigo la mwisho la mzaliwa wa kwanza aliyetakiwa kukaa kwenye kiti cha enzi cha Farao ili mfalme atawale, anakalishwa kwa nguvu za Mungu mkuu aitwaye Bahari. Kienda Misri pale kwenye piramidi pale chini, huyu Mungu amejengewa mpaka leo yupo. Pembeni mwake kuna simba wawili huku na huku, ikionyesha kwamba utawala wao ni utawala wa simba. Lakini leo sisi tunaye simba wa kabila la Yuda, huyo akiguruma simba wengine watafyata mkia kwa jina la Yesu. Pembeni mwake kuna simba wawili, ni sanamu ya mtu. Juu ya uso wake kuna nyoka, ndiyo nembo ya Misri mpaka leo. Ndio maana wanajiita mafarao. Na ukienda Misri, ukaenda kwenye makumbusho ya nchi ya Misri, kuna maiti wote wafalme waliokufa kuanzia wa kwanza mpaka Ramses wa mwisho. Maiti zao zimo mule ndani. Kwa watu hawa walishikiliwa na miungu. Bwana akasema nitaipiga Misri kwa ajabu. Na leo ameniambia kwa ajabu zake leo atapiga kila madhabahu iliyokushikilia, kila uganga uliokushikilia kwa ajabu zake, sio ajabu zako. Kuna ajabu leo. Bwana akamwambia Musa, kawaambie wanawake mpo? Hawapo. Kawaambie wanawake wakatake vyombo vya dhahabu, wakatake vyombo vya dhahabu, wakatake vyombo vya fedha. Bwana akasema watu hawa hawataondoka Misri mikono mitupu, wataondoka na dhahabu, wataondoka na fedha. Na jioni ya leo hautaondoka kwenye ibada hii mikono mitupu. Iko dhahabu yako, pokea dhahabu yako, pokea utajiri wako, pokea kibali chako, pokea heshima yako. Hujawahi kumiliki. Tangu sasa, tangu sasa, tangu sasa unakwenda kumiliki. Tangu sasa unakwenda kutawala. Nasema unatawala, nasema unatawala, nasema unatawala, nasema unatawala, nasema dada unatawala. Haujawahi kwenda, sasa utakwenda. Kwenye biashara utakwenda, kwenye ndoa utakwenda. Waliokushikilia sasa wanapigwa, sasa wanapigwa, sasa wanapigwa. Aliyekushikilia sasa anapigwa. Piga miungu yao, anza kupiga, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa, piga sasa hiyo mizimu, piga sasa hiyo miungu, piga sasa. Haujaelewa, anza kuomba. Ulishikiliwa pale Iringa, ulishikiliwa pale Kagera, ulishikiliwa pale Tanga, ulishikiliwa pale Mbeya, ulishikiliwa pale Mombasa. Piga yakata, yaka, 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 yakaba, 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 yasakaba, yakatika, yaka, yakashika, ondaraba kairaba, yandaraba kairaba. Operation, operation kwa jina la Yesu. Anza kubomoa, anza kubomoa, anza kubomoa, Anza kubomoa, anza kubomoa, anza kubomoa. Piga mama, piga mama. Ulishikiliwa pale Tanga, pale Tanga, pale Tanga, pale Iringa. Kakaomba, kakaomba, kakaomba. Anapigwa, anapigwa. Mungu wa ardhi anapigwa, Mungu wa ardhi anapigwa. Piga yakaba, piga, piga, piga. Nasema piga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga, anza kupiga. Piga sasa. Walioshikilia nafsi yako wanapigwa, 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 wanapigwa. Walioshikilia ndoa yako wanapigwa, wanapigwa. Piga, piga, piga. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Anapigwa shu, anapigwa shu, anapigwa shu, anapigwa shu, anapigwa shu. Aliyekutesa anapigwa, anapigwa, anapigwa. Operation, toka, toka. Inua mikono, omba, kataa mizimu, kataa uchawi, kataa, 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 kataa. Inua mikono, nashuka pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, pale Kagera, walikukamata, anza kupiga, anza kupiga. Haujaomba bado, kemea haribu, kemea haribu. Wakulao wanaliwa, napiga nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo nyoka wa bibi yako, huyo nyoka wa mama yako, huyo nyoka, huyo nyoka, huyo joka, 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 anapigwa joka, anapigwa joka. Omba mama. Yesu akasema jililieni wenyewe. Akina mama, akina mama, inua mikono, inua watoto, inua familia. Bwana anasema leo ni leo, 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 leo ni leo. Wakulao wanaliwa, waliiba karama, waliiba kipawa, kipawa chako kinarejea, kinarejea, kinarejea. Operation, inua mikono, rejesha, rejesha fedha yako, fedha yako, fedha yako, dhahabu yako. Kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba, kanisa omba. Haji Sania amesimama, piga kelele, piga kelele, unatoka, unatoka, jililie, wanatandikwa waliokamata miguu. Mungu wa ardhi, Mungu wa anga, Mungu wa nchi kavu, anza kupiga, piga anga, wako anga, wako anga, wako anga, wako anga, wako anga, wako anga. Walikamata anga lako, walikamata sura yako, walikamata mwangaza wako. Leo napiga, leo napiga. Kanisa, inua mikono, hii ni vita, beto tu beto, beto tu beto, beto tu beto. Piga sasa kwa jina la Yesu, inua mikono. Bwana akasema, waambie akina mama, waambie wanawake watake, anza kutaka. Unataka nini? Piga sasa, waachie, waachie yako mapigo. Ziko ajabu, ajabu za Mungu zinapita, zinapita, zinapita. Inua mikono, wakulao wanaliwa, napiga. Mungu maiti, piga sasa. Mungu wa jua, piga sasa. Mungu ibangwise, piga sasa. Piga mizimu ya kwenu unaijua, itaje, itaje, itaje. Miungu ya Wasukuma, piga. Miungu ya Wajita, piga. Miungu ya Wakerewe, piga. Miungu ya mvua, piga. Mungu simba, piga. Mungu chui, piga, piga chui, piga simba, piga chui, piga simba. Simba wa kwenu ananyongwa, ananyongwa. Njoka ananyongwa, engo ananyonga, ananyongwa. Hii ni habari nyingine. Inua mikono, operation, operation, operation. Wakulao wanaliwa, walizika jina lako, piga, piga makaburi ya kwenu, piga Wamara, piga Mgasha, piga Kasoba, piga, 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 piga huyo simba, piga huyo jabari. Inua mikono. Hii ni saa ya ushindi wako, hii ni saa ya kufunguliwa kwako. Wakulao, wakulao wanaliwa, wanaliwa. Hujaomba bado, walikamata elimu yako, Walikamata uzao wako, walikamata watoto wako, walikamata cheo chako, wanapigwa, wanapigwa, waliokamata wanapigwa. Piga bado. Inua mikono. Madhabahu uliyeshikilia ndoa ya huyu dada, toka, achilia na kuapisha kwa moto. Sai na kuapisha madhabahu ya ndoa. Yeyote aliyeuzwa ndoa yake, waliuza elimu yako, waliuza maisha yako kwenye viti vya enzi vya Lucifer. Unamilikiwa kwenye mashamba, unavuna mikonge. Unamilikiwa India, Arabuni. Uliuzwa kwa washihiri uwe mtumwa. Alama ya utumwa, toka kiti cha enzi cha Lucifer. Mliuzwa muwe abeba mizigo, muwe walima mashamba, mmepigwa chapa ya utumwa, chapa ya umaskini. Toka chapa ya Lucifer, achia. Wewe uliyewekewa alama, alama ya kishetani, ulipigwa chale ukiwa umelala, hiyo alama naifuta kwa damu ya Yesu. Simba na parua parua kiti cha enzi cha simba. Piga kelele na kuvunja simba wa kichawi. Wewe chui, wewe fisi, toka na bomoa nguvu zako fisi. Kwenu kuna fisi. Kule nyuma, inua mikono. Ninapiga fisi. Yeye aliyeibiwa kalama, kalama, karama, karama, karama. Wako waimbaji wameibiwa karama ya uimbaji. Wako waombaji wameibiwa karama ya kuomba. Wako wahubiri wameibiwa karama ya kuhubiri. Upako wako wameuchukua. Piga kelele madhabahu uliyechukua huduma, uliyechukua karama. Piga kelele, piga kelele, piga kelele pale kwenye kona, piga kelele pale kwenye mti, piga kelele pale kwenye madhabahu, piga kelele. Inua mikono. Kuna mwanafunzi pale umeibiwa karama yako. Ulikuwa unaongoza darasani. Ulikuwa unaongoza darasani. Inua mikono. Kuna watu wengi na waona mnanyang'anywa vitu. Piga kelele kwenye kona ile. Wamechukua watoto wako. Wamechukua watoto wako. Unazalia wao. Toka, akili yake inarudi. Toka ulikofungwa. Toka ulikozikwa. Toka ulikotupwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.